Afya zao za kiroho zimedhoofika. Bwana, tunaomba uweze kuwapea afya za kiroho. Wale ambao Bwana Yesu Kristo walifikiria kuwa watazimia, wacha Bwana ukaweze kuingia ndani ya mioyo zao. Wewe uliye tumaini letu la uzima, wakajue kuwa Bwana wewe ukiwa pamoja nao hawatapata kuzimia tena, kwa maana wewe uliahidi kuwa utadumisha Ukristo wetu, utatushika mkono hadi ukamilifu wa dahari. Tunaomba Bwana utusaidie, tunakabidhi mambo yote Bwana katika mikono yako. Wacha sifa na utukufu ukaweza kukurudia. Wagonjwa ambao wako miongoni mwetu na wale Bwana wapendwa wetu ambao wako kwenye mahospitali ambao ni wagonjwa, tunawakabidhi kwako Bwana. Tunaomba uweze kuwasaidia, uweze kunyoosha mkono wako wa uponyaji na kuweza kuwagusa Bwana, ikafanyike kwa utukufu wa jina lako. Napo Bwana zidi kuendelea na mwaka huu, mwaka unapoelekea kuisha, tunaomba Bwana Yesu Kristo uje na uwe pamoja nasi, utusaidie Bwana. Sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kwa imani, amen. Mungu awabariki sana, Mungu awe pamoja nanyi. Ningependa kuwatangazia kuwa siku ya Thursday itakuwa 25th of December. Hiyo ni siku ambayo ulimwengu unasherehekea Christmas yao. Sisi we don't celebrate those things. We don't go in the way of the world. Kwa hivyo utakuwa na nafasi hiyo siku ya tarehe 25. People will be here in prayer. Unaweza kuja hapa uwe katika maombi ukitengeneza mwaka yako ambayo inakuja. We shall also be resuming our construction. Hatutaki mwaka ishe kama tuko na ile mabati ikiwa pale. We also want to make Mbele ninaendelea, namba 58 to 56. Mbele ninaendelea katika kitabu cha nyimbo za Injili namba 56. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipa.